Bwana Samiri, naona tumezunguka bila mafanikio yoyote. Sasa naona turudi tu.
Unajua nikwambie kitu ndugu yangu. Ni sahihi unavyosema, lakini kwangu mimi sidhani kama kuna mantiki yote ya mimi kurudi. Nawezaje kurudi aliyekuwa Lailati sijampata? Dhamana yake nayo mimi. Ukiacha dhamana yake, ana kiumbe changu. Wewe una mtoto, mimi mtoto sina hata kusingiziwa. Kile kile nilikuwa namlilia Mungu kila siku, Mungu amesikia kilio changu. Japo kwa bahati mbaya, lakini ndio mipango ya Mungu. Lailati sasa hivi ni mjamzito. Ametoweka nyumbani, sijui yuko wapi, sijui anakula nini, sijui anaishi vipi, sijui hiyo mimba ipo katika hali gani. Unaniambia tuondoke? Serious? Acha tu mimi nibaki hapa hapa mpaka giza itakapoingia. Nitaendelea kumtafuta mpaka kuna kucha. Sitakanyaga nyumbani mpaka nitakapompata Lailati. Ndio nitarudisha mguu wangu nyumbani tena. Kuna raha gani ya mimi kurudi kulalia kitanda? Hali ya kuwa jambo linaloninyima usingizi bado halijafanikiwa. Usingizi nitotolea wapi?
Okay, ni sahihi unayosema, lakini tambua kwamba unatakiwa ujali afya yako.
कफस उदास है यारो सबा से कुछ तो कहो, कफस उदास है यारो सबा से कुछ तो कहो, कहीं तो बहर खुदा आज जिक्र यार चले, चले भी आओ के गुलशन का कारोबार चले।
Mimi nichelewa kuamka niweze amini ndugu yangu. Sasa hili swala kikweli linanyima usingizi. Maana hata usingizi wangu unaolala ni wa mangamungamu sana sana. Na uwezi amini jana nimelala nimeota ndoto mbaya mno. Yaani nimeota kwamba Hailati tumekutana naye. Umeelewa? Sasa wakati mimi namsogelea nikatumbukia kwenye shimo. Umeelewa vizuri? Sasa kilichonichanganya hilo shimo ambalo mimi nimetumbukia, sio kusema palikuwa na shimo. Yaani ni barabarani. Sasa barabarani na shimo wapi na wapi? Sijui ndoto inamaanisha nini yani.
Isikupe shida, ni ndoto tu nahisi, sababu ukimwaza mtu mara nyingi inatokea. Unaweza ukaota kwamba amepata tatizo, ila ni mawazo tu hayo. Kwa hiyo upotezea ndugu yangu. Alafu nikuulize kitu, unaona uhakika gani kwamba mke wako amehusika na mambo ya kishirikina? Unajua siamini, kwa sababu mimi nilikuwa namwamini sana, hata kama tabia zake hizi. Unaona uhakika gani ndugu yangu?
Hilo swala hata mimi kiukweli nilikuwa siliamini na sikuliwekea maanani kabisa. Na nafikiri ndio maana limetokea hili. Kama nilivyokuambia, tulikuwa tunaishi na mdogo wa rafiki yake pale nyumbani. Sasa kuna siku wakati natoka, akanifuata akaniambia, shemeji, kuna siri nataka nikwambie. Unajua yule alikuwa na mambo fulani ya kijinga jinga, nadhani unajua.
Naelewa.
Umeelewa? Nikataka kumtimua. Ila tu moyo wangu akaniambia hebu msikilize huyu mtu anataka kuzungumza nini. Akaniambia kwamba shemeji, kuna siri kubwa sana ambayo wewe huijui. Mkeo na mama yake wamepanga kwenda kumroga dada wa kazi, wamegundua kwamba ana mimba. Leo hapo vizuri. Nikapatwa na shock kidogo. Baadaye tena ile swala sikuliwekea maanani. Sasa kilichotokea ndo kama hichi ambacho kinachotusumbua sasa hivi. Kwa hiyo na hakika ni sina hakika 100% ila 70% hivi. Na hakika kabisa kwamba mke wangu anahusika. Na ndo maana yani nimeamua kumblock kabisa na nimemwambia yani usije ukasubutu kurudi nyumbani. Talaka nitakutumia kwenye simu, vitu vyako nitamtuma yoyote yule aje kuchukua nini hivyo apeleke huko. Ni kitendo cha kinyama sana. Unajua wanawake kuna kitu ambacho unashindwa kukielewa. Kumroga mtu haikufanyi wewe uwe bora.
Umeelewa vizuri? Bali kuna kunyima uwezo wa kufikiri na kuongeza ubunifu. Kama mtu amekuchukulia mume, haina haja ya kumroga, haina haja ya kumpiga, haina haja ya kumwekea vijembe. Tafuta mbinu za kumteka mwanaume wako. Lakini unapomloga hakukufanyi wewe kuwa bora. Sasa leo umemloga Halima, kesho utaenda kumloga Mwamtumu, kesho kutwa utamloga Semeni. Kwa hiyo kila siku utakuwa unafanya kazi ya kuroga tu wanawake wenzio. Na vipi kuhusu ufundi wa kitandani? Vipi kuhusu utaalamu wa kumhudumia mume? Wanawake wengi sana hapa wamepotea hapa. Yaani mimi ningekuwa mwanamke, kama ningegundua kwamba mume wangu anatembea na mtu fulani, ningefurahi sana. Kwa sababu gani? Yule mtu ananipa changamoto. Ningejiuliza, mume wangu kanisaliti mimi kama anatembea na mtu fulani. Fulani ana nini na mimi natakiwa niongeze nini? Lakini wanawake wengi hawapo hivyo. Na wanawake sasa akili zao zipo mbovu muda mwingine. Akijua kwamba anasalitiwa na mmewe, anakimbilia kudai talaka. Lakini mwanaume akijua kwamba mkewe kuna mtu anatembea naye, anamtafuta yule jamaa. Sisi tumeelewana eh? Sisi wanaume jinsi tulivyo, na hiyo ndio tofauti kubwa kati ya wanawake na wanaume. Tusipoteze muda ndugu yangu. Leo tunaingilia wapi? Magomeni, Tabata au sehemu gani?
Leo tuingie Kinyerezi. Na vipi taarifa?
Kinyerezi.
Polisi hawajakupa taarifa yoyote?
Polisi alinipigia, alisema kwamba kuna mtu ila wamemfananisha. Sababu nilitumia mpaka picha WhatsApp. Sio yeye.
Sio yeye.
Ni rangi tu ile na macho. Sababu nilivyoelezea details zake kwamba ana rangi mng'avu, macho yake makubwa hivi. Sasa nimetumiwa picha hiyo. Kicheko kweli. Yaani nimetumiwa picha mtu ana macho makubwa kweli kweli yani. Hapa uelekeo ukoje sasa?
Moja kwa moja.
Tunyooshe au twende hivi?
Moja kwa moja tunyoshe.
Tunyooshe. Kwani tusingeingia hii hapa? Au?
Tuenda kukatiza nje ya kule mbele kabisa.
Basi sawa twende.
Mpaka nimemtimua mke wangu, lengo ni muoe yeye, nitengeneze naye familia. Kwa hiyo usichoke kunipambania. Pia anavyoongea sometimes anakuwa anamzungumzia jamaa kwamba anampenda sana, mimi najisikia vibaya sana, mimi ni binadamu. Kwa nakuomba shemeji yangu usichoke kunipambania. Kaongea na rafiki yako, mwambie nampenda sana. Sina nia ya kumchezea kabisa.
Yaani hadi nakuonea huruma shemeji yangu. Nimejaribu kuongea naye kila mara, tunaongea kila lugha, nimeongea naye chini, nimemuita, tumekutana, tumekutana kila mahali, nimeongea naye. Kila nikijaribu kumuelekeza anakuwa mgumu, sijui kasimamia msimamo kwenye yule kipofu wake. Ila tu mimi nikwambie kitu, Siwezi nikakuangusha.
Ndio. Da, usichoke, usichoke na nitakupa zawadi nzuri sana shemeji yangu.
Kweli. Yaani ninavyopenda zawadi, yaani nitakupambania kwenye kila kitu shemeji.
Sasa.
Yaani unataka kwenda VR na kusiri.
Hapo umeniacha shemeji, umesema kakwenda?
Yaani imaanisha hivi, yaani yule atakupenda, si kwa kilugha ndio tunasema yaani kakwenda VR ura.
Ah, nitafurahi sana, nitafurahi sana.
Ila ukiwa naye atakufundisha.
Eti usichoke kunipambania kwa kweli.
Eh. Sasa nitakupambania sana, wewe ni shemeji fulani hivi unaga mambo mengi yani. Mwenzangu, ujue Mandale anakupenda sana. Yaani nimekutana naye njiani huko ndo nikaja huku. Mkaka watu ni analalamika, anaongea. Mwelewe basi, achana na huyo kipofu wako, mwelewe yule. Hujui ni jinsi gani tu anavyokupenda mkaka wa watu. Yaani kaniongelea kwa hisia vibaya mno.
Hivyo rafiki yangu, kuna mambo mengine ya kunishauri zaidi ya hayo? Maana wewe kila nikutana na Mandale hivi Mandale, sijui kipofu, wewe kila siku unanisema rafiki yangu. Hivi kweli mbona huna hata roho ya utu wewe rafiki yangu?
Sasa nikushauri kipi zaidi ya kukushauri haya mema nayokuambia kila siku? Yangekuwa mabaya ningekuwa nang'ang'ania kila siku. Nakutakia mema ndio maana nakuja na kushauri. Yule mkaka mstaarabu sana, achana na huyu kipofu, atakupa nini unamng'ang'ania?
Shogangu sasa sio kwa ushauri huo. Maana wewe kila siku unakuja na kunkai karibu kaboji hivi kaboji. Sasa kwa taarifa hakuna kueleka. Sina saka hamuni. Naenda nuna mulari na sina mwenda tu. Wewe mwinje ukaula ni yosi.
Hantu wakamng'ang'anira achari kuhera u. Rinturene vonora sirokeleweka hata kidudi. Mara kipofu bari pochola mamizono kwa mwari umng'ang'ania huko huko bado ushukela kwa umuntu wako. So hewa Nyerere wewe. Sikuja kukunga virafu hao msita. Na mwaso.
Lete jabari chena wewe kunjua to kumasovarika unavarika vi.
Lojuta uri mmakawane. Hey, ninokushauri mema vila kini. Kwa au ni akwendre na hidio zawadi. Hewa ndri koni chana kulamba mwelewe. Na mwene volipatire hao. Habari ningi wasawandetera. Yaani ningekuwa mimi hapo.
Josh. Unasema? Subiri kwanza, subiri, subiri. Una uhakika kwamba ndo yeye? Kweli mmemwona? Dakika 5 tu, dakika 5, dakika 5. Dakika 5. Bwana ameonekana.
George,
Twende.